Mura, erero nkunyora. Umanye kino nkogotebi, i otigane na omokungu ane. Eng'ana era yagotara mukungu ane otige. I omanye otingutu na obokangi he. Wigure? Buna ekero nkogamba amang'ana ago nonkoigwa motani egonsoganu iga. Omanye buna ntakugatuna. Omanye bono obokangi. Omanye uni kino ngutuna ni amani. Omanye vijana kama bwenyu. I omanye haya mambo nayo yasikia sikia huku. Nayasikia mambo mengi sana mura. Sasa kama wewe bado kijana, kwa nini usicho ukachukua mtu? Mbona wanawake wapo wengi mura? Hata utale nabo. Lakini kwa nini unachukua mkungwa? Na nashukuru leo umelewa. Mura, ningakurusi omotogo yo engo kenge nkugeche kebure kebure ngiyo. Wiguri mura.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Wewe ungenifanyia kwa mfano yani. Ungenifanya nini? Eh? Yaani wewe kama mimi natembea ungefanya nini yani? Wewe ni kama watu wengine wajinga wapumbavu wenzako. Wewe cha kufanya wewe hauna.
Mura ntebiga tena nkeno ndagukore. Omanye Biswahili bino mura.
Utafanya nini wewe? Nini? Kitu gani?
Mura umane kino ndagotebi mura. Ninche uri bukangi.
Hapa ni mna. Eh?
Kino gontebi uri mulisi.
Atiga mura, atiga mura.
Ya, kino gontebi nke. Ya.
Atiga mura.
Wewe mna kitu mzee.
Kino gontebi nke uri.
Eh, njoo kama kwa wengine.
Atiga mugecho omuntu ora.
Tamusiwa.
Uyu atiga atiga mura, atiga mukore ate mutore ate harama.
Kama unaweza njoo. Pumbavu. Wewe semaje babu?
Ah mura. Ko mulisi ono kino agontebi.
Eh?
Atiga mura. Kanange kanange
Wewe njoo kama kwa wengine mzee.
Ndakucha nkupiga na nitambia upumbafu wako huo.
Atiga mura kanange atiga mura.
Sawa, wewe semaje? Wewe semaje?
Mwache, mwache.
Eh?
Chana mwache.
Pumbavu.
Atiga mura.
Tuguntiga mura.
Atiga mura.
Ya, tuguntiga mukore omuntu ono.
Atiga mura. Atiga mura.
Wewe ni njoo kama kwa wengine, yaani uniambie chochote mwanangu wewe sikia.
Atiga mura. Atiga mura.
Sifikiri wewe siwezi kufikiria ujinga kama huo. Mbona unafanya kama hayo?
Ile mimi kwa nashangaa. Kwani mshikaji alishawahi kumtongoza kweli? Maana jamaa amepanic yani kama ile amekufuma naye hivi.
Ehe. Hapo hapo. Shemeji. Samahani kwanza. Shemeji, ngoja nikuulize swali. Hivi kwa akili zako unavyojiangalia, unavyojitazama, mimi kwa naweza kukutongoza wewe? Kabisa mimi na akili zangu, Amos, mimi nije nikutongoze wewe, mke wa Mwita, mimi nikutongoze wewe kweli? Shemeji, mume wako amenifanyia fujo, amenipiga mimi. Yaani amenipiga bila ujamaa, jamaa angeniua mimi. Kwa sababu yako. Je, mimi ni mtu wako? Eh? Nishakwambia nakupenda.
Shemeji, samahani, naomba nisamehe mimi. Ah, Mwita na yeye jamani, maneno mambo ya ndani anayaleta nje tena. Mambo ambayo tungeongea ndani tukakaa tukayazungumza na yatoa nje tena. Ah, na maana hataki nisalimiane na mtu yeyote jamani. Anataka ajue ambaye nimesalimiana naye yeyote yule. Ah, nisamehe shemeji, nisamehe.
Sikia shemeji, sio shida. Sisi tumepotezea yani. Sawa? Ile kanaye mwambie tujiangalie au makini, yani maisha. Afu mtoto wa kiume ajue kukaza yani. Eh? Kama anakupenda kutunze, sio kuachia. Sisi tutakuchukua kweli yani.
Yaani anakuwa na wivu. Ila wewe naye mzuri.
Shemeji, samahani, samahani shemeji.
Ni sahihi. Wakitanya. Tena kunywa pombe mzee. Wewe unaangalia angalia, wewe mbona pombe upige mzee? Kunywa pombe hii mwanangu. Huyu ni unajua mimi natumia hela yangu hapa, sawa? Kwa hiyo usiogope kunywa mzee. Kunywa hii. Sema nikitanya.
Mwitamanga anazingua sana yani. Yaani Mwitamanga kunitafuta mimi na panga. Mwitamanga amenifanyia fujo vibaya sana Kitalanya. Sema kitu kimoja. Alichokifanya Mwitamanga leo, mimi nataka nifanye kweli sasa. Alafu tena amekuja ameshika panga yani ananiambia mimi namtembea na mke wake kweli? Ka! Yaani sasa siwezi kuamini. Mimi nitembea na mke wa Mwitamanga? Mke wa Mkuria? Huo ni uongo mzee. Yaani hiyo kitu ambacho kimekutokea rafiki yangu wewe unanijua. Wewe kwani wewe na mkama na marafiki zangu? Ushasikia mimi natembea na mademu wa bonge kwanza? Kwanza wala alafu muhaya. Eh? Wewe mwenyewe muhaya, mimi nitembea na muhaya mimi? This is not fair rafiki yangu. Ufasikia Kitalanya? Kwa kosa alifanya Mwitamanga leo. Yaani mimi kama Amosi leo nataka nifanye kweli mimi nimtongoze mke wake. Alafu tuliko anataka kunikatalia mimi. Oh mzee, mimi nina pesa vibaya mno.
Sema huo utakuwa ni umalaya. Huo ni umalaya. Mwana haya ni watamu. Haya ni watamu. Sikufanya pita naye.
Sasa Kitalanya kama wewe ni watamu hapo na mimi ni umalaya. Alafu mwanaume ananitukana mimi, ananishikia panga mimi. Mimi. Ah, siwezi kubali. Yaani mimi kama kweli nauma, nguje mimi nifanye hapa nishikie panga kweli niume. Wewe mwanamke mimi ila sio level zangu. Mimi sasa mimi natembea naye kwa sababu ya sababu za jamani. Wewe mwanamke kitu gani mzee? Yaani wewe unajua mimi na akili gani mwanangu wewe? Eh? Wewe mwanangu. Oa. Kuja pole mzee.
Cha.
Wewe yeye anatumika yangu au mwanangu?
Sema haya watamu wewe. Ukimasisha huyo shemeji yako.
Hmm?
Mtamu wewe. Mtamu.
Unasema kweli?
Wewe watamu wewe.
Yeye shikia mwanangu. Yaani huyo mke wake mimi. Eh. Lazima nitembee naye kwa sababu huyu jamaa ametadharau mwanangu, ni haiwezi kutokea yani hiyo.
Mtamu wewe. Mtamu.
Unasema kweli?
Wewe watamu wewe.
Kumbe wewe watamu eh? Ndio maana jamaa atafuta na mapanga barabarani. Ah, kama hivyo tunakula wote. Yaani wewe mwambie tu, wewe Mwitamanga kitokea hapa. Yaani mimi nampiga hata na konyagi. Yaani wewe mbavu. Koma yako. Wewe kitu gani hicho? Wewe takataka ya mwisho ya kutupa. Wewe mjinga mkubwa. Unanizuia mimi kwa sababu ya mwanamke, unanifanya mimi fujo niue. Mwanamke kitu, mwanamke mbwa tu. Mbwa, yaani ni mbwa tu yule. Hamna mwanamke pale mzee. Wewe mademu zangu si unawajua mzee.
Machache. Tiga ngotebi. Manya bukangi bonkwanda igwa. Uchinga nokwana usikia huko mtaani. Kwamba unatembea eti sijui na visee hivi sijui ndo Amosi. Uchona nichanganya. Kwani huyo Amosi kinini hicho unachokuwa nakisikia huko kwa wase wangu? Amosi ndo kinini hicho? Ucho hiyo ni sarau. Tena ni sarau kubwa sana. Ucho sisi wakule kitu hatutaki ni ujinga. Yaani unatoka na viswahili hivi huko. Ya. Uchinga sisi hatutaki. Siku niche nikukate hiyo miguu, mikono hiyo. Ndio uone kama sisi yani utani tunakuwa hatutaki. Siku nitakucha nikukenge hiyo nyamoto. Yaani kila siku chona kuangaliaga nachifikiria hivi huyu siku nikimkata hivi itakuwaje? Mwanza kusema eti sio akuli bado desturi ile ya kukatana chinjana chinjana bado ipo. Ucho uchinga si hatutaki. Yaani leo umenikuta kidogo afadhali naongea, yani naongea kwa upole.
Yaani umenikuta leo. Sasa siku chingine. Kwanza ngoja kwanza niende hivi. Kwa wazee wenzangu. Nikirudi ndio utaniambia vizuri maswali yangu. Wacha nikurudie.
Kwa hiyo mwanangu, nimemuuza amefanya kitu bora sana kwangu yani. Wewe unajua Kitalanya, wewe mpaka na mimi mwanangu nipo na wewe kwa sababu wewe ni mwanangu sana. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe umesikia Kitalanya? Wewe mimi kwa nyama atakusaidia rafiki yangu. Wewe unasemaje? Wewe sasa alivyonifanya wewe mwanao Mwitamanga. Eh? Bila kumsaidia kitu kimoja hivi. Yaani hapa mimi nikaenda kwamba nifanye kweli. Sasa huyu mwanamke kwa kuwa ni muhaya mwenzako wewe. Nataka mtongozee umwambie kweli mimi nampenda yani. Nataka nimfanye kitu mbaya hiyo jamaa yani Mwitamanga mpaka aone mimi sifai. Mwitamanga mimi nataka nichukie yani. Au Kitalanya wewe unasemaje yani? Eh? Wewe Kitalanya, wewe una kifua? Wewe si mwanaume? Eh? Wewe ndio mwanaume una kifua. Alafu kukote na hakuna mtu yote anakusikiliza tu kwa mimi na wewe tu dunia nzima. Wewe unasemaje? Sema mwanangu hapo kwenye fresh. Wewe mwanamke nataka wewe mtongoze. Umwambie mimi mwamba nimemuelewa. Tena vibaya mno. Au mwanangu unasemaje yani? Yaani yule jamaa atakuja kuona aibu mpaka yeye utakuwa uamini kama wewe wa mimi. Fanya kitu kimoja mwanangu, sawa? Nataka kumwambia ukweli yule mwanamke mimi nafanyaje? Namtaka. Au Kitalanya wewe unasemaje mwanangu? Wewe si mwanangu sana. Najua ukiongea jambo lazima nikusikilize tu. Eh? Ongea kusikia mwanangu, wewe unaongea sasa wewe mambo gani unafanya hayo?
Sasa.
Utamwambia si ndio? Yaani yule wewe tu ukiongea naye kihaya atakusikiza simu ya mwenzako mwanangu. Nitakuzingua. Mimi najua hujaelewa mwanangu. Au vipi? Twende maskani mwanangu. Njoo kwa nchi ya huko. Mbona? Mimi naelekea huku mwanangu, sio huku. Wewe leo usiangalie nini? Ah. Acha ujinga uelekea huko. Oh, unakuaje mwanangu? Oh, ameelewa kwa mambo gani mwanangu unazingua?
Jue dada, nimekufuata kwa jambo moja tu. Ujue Amosi ameniagiza. Amosi anakuhitaji na anakupenda sana. Amosi anakuhitaji. Achana na haya mambo ya mume wako, kila siku yupo kwenye vilabu. Sawa dadangu? Utaikara na bashaija batamire. Mushaija mutamire. Buli kiro naija atamire. Yeye na pombe, yeye na vilabu, yeye na pombe, yeye na vilabu. Nanywa amarwa, natamira. Yani analewa chaka chaka chaka. Omushaija omurungi nomubona alisho. Igo mushaija ikueleweka. Tafuta mwanaume anayeeleweka. Tafuta mwanaume anayeeleweka. Lekanga na aba bashaija aba. Abatai kueleweka mushaija buli kiro ali omu marwa, ali omu bilabu, ali omu marwa, ali omu bilabu. Amosi anakupenda sana. Kijana anajitafutia. Omusigazi nayeyigira, atafutiwi na mtu. Kijana anakaribia kuezeka pale. Ana kamjengo kake bado hajakamalizia tu hapo. Nayombeka, nayeyigira, anajitafutia mwenyewe tena kumuigira tena nayeyigira oigo mushaija aikwemanya. Tafuta mwanamume anayejielewa. Wewe wapi Mkurya akamuoa mtani wake? Wakurya ni watani za Wahaya tu.
Batani baitu balinya. Amosi anakupenda sana. Tena nakwenda byensika nakwenda. Kota ikumanya ikarao. Weka umo. Ye. Nakwambia ukweli dada yangu. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa. Nakuelewa olwokuba omushaija ogu kwa kweli nantera nalala omumarwa bojo. Nasiba omumarwa, yani nakunywa nalewa. Yani kila mtu ninakutana naye njiani naenda amanye byo twafomora naye. Anataka ajue nimeongea naye nini. Kwa kweli mushaija nantera nye aho mbalindia umugambire ogwo omushaija kwamba nimwenda. Mwambie nampenda. Hata mimi nampenda. Ogwo omushaija niyo umulekera. Yani nitamuacha huyu mwanaume kwa sababu kila siku ni mtu wa manyanyaso tu, kunipiga, kutaka kujua mimi ni nani ambaye naongea naye, nani ambaye nimesalimiana naye. Kwa kweli mateso ninayoyapitia nayajua mimi mwenyewe. Sasa kama nanipenda, mugambire nanye nimwenda. Mugambire nimwenda, aigo muda tuye tanganwe sehemu hiyo nayona tugire kyo twagamba. Yaani tukutane sehemu tuongee, tupange tutaanza na nini na tutafanyaje.
Sawa dada, mbwenwa. Ngoja niende kangio muka kwanza.
Kwa mwanangu, yani hapa mke Mwitamanga mimi kuachana naye siwezi.
Ah, yule yani yule simwache.
Ah, Mwita.
Oh, mwanangu Mwitamanga kazingua kweli yani. Sawa. Yaani Mwitamanga amezingua kweli kwa kiasi kwamba mimi siwezi kumsema Mwitamanga. Wewe mke wake kitu gani blaza?
Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Ni kwamba uachane na hivyo vitu.
Mtaka sikiliza. Yule mkulia mwenzako umesikia? Yule muha. Taranya.
Ndio.
Mwitamanga amezingua kweli yani.
Tulia.
Yule Mwitamanga kunishikia mipango kwamba aniwe mimi kwa sababu ya yule mke wake bonge bonge. Kosa kubwa sawa? Oh, sikia. Mtakacho kifanya mimi. Mwitamanga atasimulia. Wa. Taranya. Maana tunatumia vitu vyetu.
Wasikia kwanza wewe ushale. Cha kufanya hapa? Hem, twende nyumbani.
Twende mwanangu. Wewe mimi nakubali. Tukapia kwanza kwa mwanangu.
Mwanangu, tujichenge, achana nao.
Si twende hivi.
Batata mwakora, mwakora mno, mwanyole kingo nziza nyweza mazima. Ayendo bumo abwigira kalainaga alaimanya.
Ani abantu bano. Ani abantu bano kebe ba ankoma holengi ama isoko magoro. Ya. Komogoro ringi kama tomanyire. Eh? Unahangaika kama ni chui. Yaani mimi kila siku naenda natukana pale klabu. Yaani unachoona eti mimi. Yaani kila siku cho mimi natukana.
Wajumwao.
Macho na kontebe mukangi. Unaniambia nini afu ujue unanitibua?
Ale kutukana ni nani?
Yaani unaniambia eti nini?
Aya wajumwao. Aya kutera no ya kujuma no. Ale kutukana ni nani?
Yaani nko kutebe ndingura ntebe bukangi.
No, waya kujuma. Aya kujuma no.
Ya, mwenye nchenko geche.
No ya kujuma. Aya kujuma no.
Nitakuja nikukata sasa hivi kwa kichwa.
Aya kujuma no. No ya kujuma.
Yaani umuntu no
Na no ya.
yaani
Sasa mimi nimekuita huku na jambo. Kuna jamaa anaitwa Mwitamanga, si unamfahamu? Huyu mkulia mtata huyo.
Mkulia mtata?
Si Mwitamanga?
Ah, Mwita.
Yule jamaa bwana nikosesha amani. Mimi nakosa furaha kwa ajili ya Mwitamanga. Moyo wangu na maumivu makubwa kwa ajili ya yule jamaa.
Yule mke wake unamfahamu?
Namfahamu yule tifutifu yule bonge la mtu.
Sasa ule mimi ndio ugonjwa wangu. Yaani ukimkamata yule umenigusa mimi moja kwa moja. Sasa leo yule jamaa bwana ingilia mahusiano yetu. Na amempiga yule mke wake vibaya mno. Yaani sasa hivi mke wake amekuja kwangu jamaa akamkimbiza na mapanga nusu amuue.
Wewe.
Na kama akimuua yule mimi siwezi kuwa na amani, wewe hata unajua. Sasa kwanza hakuna mtu ndani.
Wewe ongea usijali.
Hamna mtu ndani.
Usalama upo wa kutosha.
Jambo la hatari kabisa hili.
Wewe ongea, usalama wa kutosha upo.
Sasa yule jamaa huko atakuja. Sawa. Wakishafika tu mwekee mambo yetu yale, alafu na hakikisha ukiona ameanza kulegea legea, timua sepe.
Lakini mbona kama unanipa wakati mgumu jamani?
Manyagonchera wakati mgumu gani? Hili la kiungu si lilikuwa gumu zaidi.
Sawa ni gumu. Ila sawa, wewe umejipangaje?
Sasa Manyagonchera swali gani hilo? Ofa kama ya kipindi kile.
Limeisha baba.
Sawa.
Yaani hapo hakuna tatizo, mimi nitafanya kama kawaida, akija mimi mambo yangu yale naweka akinini, imeisha.
Siri ipo.
Imeisha, siri ipo kama kawaida, wala usijali.
Ule mzigo nao upo.
Mzigo upo bado.
Haujaharibika?
Ba hujaharibika bado, uko fresh fresh fresh.
Tena unaua.
Bado upo.
Ah, poa basi ipo ndani.
Ah, poa basi.
Nyagonchera vipi upo?
Yupo.
Ah, umekuza.
Wewe. Wewe.
Mimi nakuja huko.
Haya. Oya, mchukueni mtoni muondoke. Mchukueni